JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yo, ni aje ni vipi mwanafamilia wa JPS TV Online, ni NT reporter Blue Akshua. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kwa hapa nyumbani kwetu. Ukiongelea top 5 ya wasanii ambao tunawategemea kwa kuipeleka BM to the world kote duniani, basi najua uwezo ukamwacha Deack Real. Nikaona sio mbaya kwa siku yetu tupige naye mastori tuweze kujua chochote kitu kutoka kwake kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu wa JPS TV Online ulitamani kukisikia kutoka kwake. Moja kati ya stori kubwa ambayo iko huko mtaani na moja kati ya kitu ambacho kimehuzunisha wasanii wengi ni issue ya msanii wa kizazi kipya ambaye naye alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anapeperusha BM to the world kote duniani, Mr Gave, ambaye sasa hivi ni yapata kama siku tatu toka kifo chake kitokee. Nikaona sio mbaya tupige mastori na legend wetu wa hapa nyumbani kwetu Deack Real aweze kutuambia kinagaubaga kwa upande wake kifo cha Mr Gave kwake kilivyotokea, kilitokea kwa mazingira gani kwake, pia kilimfikiaje. Nataka tupige naye mastori. Hakikisha tu unawekeza muda wako hapa JPS TV Online, unakuwa kwanza kila siku kupata habari zetu. Niachie muda wako tumsikie Diki kwa siku ya leo. Kaka, unaendeleaje?
Safi.
Misheskoje?
Namshukuru Mungu niko poa.
Nakuona sana mtu wa nyumbani. Nakubali sana.
Tupo.
BM to the world kama kawaida.
Kama kawaida.
Okay, tuanzie kwanza na hali ya familia nyumbani, nini wanasemaje?
Wako poa.
Okay. Moja kati ya msanii ambaye mimi namkubali, nikimuona akiweka melody nasema kwamba hii ngoma itakuwa kali, ni wewe. Nikupe kwanza hongera zako.
Asante sana.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho kimetokea ambacho kimehuzunisha wasanii pamoja na mashabiki wote ambao wanafuatilia mziki wetu wa Kibembe ni issue ya msanii wetu Mr Gave kutuacha, ambaye alikuwa ni msanii mkubwa pale Uvira, pia alikuwa anapeperusha BM to the world kote duniani. Tuanzie hapa kwa Deack Real, kifo cha Mr Gave kilikufikiaje kwanza kwako?
Ilikuwa ni mida kama saa 4 usiku hivi.
Ndio.
Nikawa nimepata hiyo taarifa. Sikuweza kuamini kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana, afu sikuwa na taarifa zake za kuumwa. Sikuweza kuamini moja kwa moja, ilibidi nianze kutafuta taarifa kamili. Basi nilipopata taarifa kamili nikapatwa na mshtuko. Kikweli taarifa ilifikia kwa masikitiko makubwa sana.
Yeah. Okay, taarifa ukaanza kuzitafuta kwa kina nani labda?
Watu mbalimbali wadau wa muziki, naweza kuwacheki wasanii mbalimbali tulionao hapa. Yeah.
Gave kwako alikuwa ni mtu wa aina gani labda?
Alikuwa ni rafiki, jamaa yangu sana, mtani, tulikuwa tunatania sana. Alafu ni mwanasanaa mwenzangu pia.
Kwa tuseme kwamba alikuwa ni mtu wako wa karibu.
Sana sana sana. Ni jamaa yangu sana. Rafiki yangu sana.
Lakini tulikuwa bado hatujaona hata kazi yoyote ile.
Tulikuwa tupo kwenye process. Unajua Gave na mimi huwa hatufanyi kazi za kukurupuka. Ukiangalia Mr. Gave mpaka aje atoe kazi na kuwa ametoa kazi kweli. Kwa mimi pia nikisema nitoe kazi naweza kukaa zangu kimya hata miezi mitatu minne na nikaja kufanya kazi ambayo inaonekana. Kwa mimi na Gave tulikuwa tuko kwenye harakati za kuplan tukutane, aidha yeye aje au mimi niondoke kule. Kwa mambo alikuwa kidogo anaingiliana. Tukipanga tukutane, mimi huko nakutwa na jambo lingine ambalo linanifaa mimi kuweza kulitekeleza. Kwa tulikuwa tunakaribia kufanya project hiyo.
Kwa tuseme kwamba hivi karibuni tungeona kazi ya Deack Real pamoja na Mr Gave, lakini tuseme mambo fulani fulani yalikuwa na yanaingilia kati mpaka mnashindwa kufanya kazi.
Yeah, mpaka mwisho wa mwaka tulikuwa tushakuwa na mipango ya kufanya project kabisa. Yeah.
Okay. Tuseme labda kwa upande wenu nyinyi wasanii hapa nyumbani kwetu, kifo cha Mr Gave najua kimeumiza watu wengi sana, pamoja na wasanii, mashabiki nini. Labda kwa upande wenu sanaa hapa nyumbani kwetu mmejipangaje kuhusiana na msiba wa Mr Gave?
Nafikiri tushakutana mpaka sasa hivi tunaendelea kukutana. Kuna vitu vingi tushavipanga. Ukizingatia hapa pia kuna msiba ambao ndo kwa mtoto wa baba mkubwa wake ameweka msiba hapa Mr. Gave, na ndo ambako sisi wasanii tunashinda pale, tunahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Kwa tuseme kwamba mnashinda tu, mimi nataka tuwekane wazi blaza. Yaani watu waseme kwamba kumbe sanaa ya kambini nayo kuna watu wanajitoa kwa sababu ya mtu mwingine. Mnashinda tu ama kuna vitu vingine ambavyo viko inbox mnavifanya?
Sisi hatushindi tu. Nafikiri watu wote wanajua kwamba kuna michango ipo, tumeshatoa michango na tumeshakuwa na kiasi kikubwa cha pesa ambazo tunahitaji kutuma kwa familia kule angalau kuwainua miguu, lakini pia kuna vitu vingine tutavisimamia kule kule. Maki anazikwa Jumatano.
Jumatano.
Kwa kuna vitu vingine hapa pia tutalisha msiba, inaweza tukasambaza kabisa. Siku ya kusambaza sisi ndo tutasimamia kila kitu. Kwa bado tunaendelea kukaa chini kupanga budget vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kuna kauli inasema kuwa kutuma kitu bila kufika ni sawa sawa, kuna muda fulani inakuwa haina uzito. Kwa hiyo mimi nitegemea labda nitasikia kwamba Deack Real ananiambia kwamba kabla ya mazishi mimi utaniona pale.
Wote tulikuwa tuna plani ya kufika.
Lakini mazingira yetu yametukataza kufika. Mazingira ya kambi nafikiri kuna mtu asiyajua. Wasanii wengi tulikuwa tuna plan, tulikuwa tuna moyo, tulikuwa tuna idea, tulikuwa tushaweka budget sawa ya kufika kule. Na sio mbali. Sio mbali. Na ilikuwa ni moja kati ya wishing zetu sisi kufika kule. Angalau tukahudhuria msiba, tukamzike ndugu yetu kwa ukubwa zaidi. Lakini bahati mbaya ni kwamba hatujaruhusiwa kutoka. Haturuhusiwi kutoka. Lakini pia jambo la pili kwamba tupo kwenye harakati hizo, tumepata msiba wa msanii mwingine tena ambaye ni Chris, ambaye tulimzika juzi, na sisi ndo tulisimamia sanduku pale, wasanii kama wasanii. Kwa hiyo tulikutwa misiba hiyo miwili kwa mfululizo kiasi kwamba tukawa tumechanganyikiwa tufanye nini. Kwa hiyo ilitujia ugumu sana tena kuweza kupanga safari na vitu vingine. Kwanza mazingira ya kambi, cha pili tupo kwenye sensa. Unaweza ukasema niondoke leo, kesho ndo unaitwa kule unabandikwa. Sasa itakuwaje?
Inakuwa
Inakuwa ni changamoto ya safari zetu hizi kama unavyozijua. Cha tatu ni huo msiba wa pili. Kwa hiyo mambo yalikuwa kidogo yameingiliana. Sasa hivi mambo tena bado yapo tight sana.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba pia msiba wa Chris imekuwa ni chanzo kubwa ya vitu vikaingiliana mpaka mkashindwa kuplani kile kingine ambacho mlikuwa mnataka kufanya. Kwa hiyo tuseme kwamba na pale kwa Chris mmehusika sana kwenye swala la sanduku, tofauti na hivyo mkaamua tu mfanye hivyo kwa sababu ya kubalance mambo.
Tumefanya hivyo kwa sababu balance mambo, lakini pia ni moja kati ya kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kuna skendo ama kuna story nilizisikia, kuna baadhi ya wasanii wanalalamika kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine ambao kuna vitu kama hivyo wanakuwa wanajiweka nyuma. Yaani wanakuwa wanaachia wenzao, wanakuwa wanafanya vitu, lakini wao wakipata shida ndio wanakuwa mbele tena wanataka wasaidiwe. Hii kwako ina ukweli?
Mi sidhani, sitaki kusema kwamba ina ukweli au haina ukweli. Nafikiri wanaojumuika katika misiba wenzao wanajulikana, wanaonekana, kamera zipo. Watu tunajumuika wengi sana, lakini wale ambao hawajumuiki wapo ndio. Hilo lina ukweli ndani yake, na inapotokea kipindi ambacho sasa ni wakati wao, na ndio watu wa kwanza sasa kuanza kutia lawama kwamba wasanii wanajali sijui vitu gani. Mimi nachoweza kusema kwamba kila mtu afuate njia yake. Ukiona kwamba huwezi kujumuika pamoja na wasanii wenzako, sawa, sisi hatutokuforce. Sisi tutaendelea kufanya kile ambacho ni wajibu wetu. Ila siku ya kikukuta, nafikiri utaelewa nini maana ya umoja. Utaelewa nini maana ya sanaa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hivyo ya.
Okay. Basi waambie neno moja tu wale ambao wana hizo tabia wasanii wenzako, kwa sababu ni legend, huenda neno lako likawasikia alafu wakawa wanajumuika pamoja na nyinyi.
Waache hivyo, wawe na umoja, wawe na upendo. Huwezi kufanya kitu cha kumrudisha mtu ambaye amefariki, bali unaweza ukamsindikiza tu vizuri na hata familia yake pia ikajifeel proud kwamba ndio alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa ni mwanakundi mzuri, na wenzake pia wamekuja wamefika kama watu ambao ni watu wazima. Wao wanafika kwenye misiba wenzao, wao wanajumuika katika shughuli zote, kutoa michango pia. Leo unaweza ukawa sasa mimi natoa michango bana. Wewe kesho pia tutakutolea michango, labda inawezekana labda ni mwanao, mama, baba, tumezungukwa na familia.
Okay.
Kwa chochote kinaweza kukukuta, aliye na mwili ndiye aliye na kifo, si ndio? Kwa watu waache hizo mambo za kushindwa kujumuika katika misiba wenzao.
Okay.
Tujumuike wote kwa pamoja kwa sababu umoja ndio nguvu. Yeah.
Hivi kila mara ukiangalia ile exclusive kale ka kipande kidogo ambako Mr. Gave alikuwa anafanya pamoja na Chance Kivuruge, alafu akawa anaimba ile verse yako, hivi unakuwa unajisikiaje?
Nijisikia proud. Kwanza mimi nilijisikiaga proud toka kipindi kile. Akasema ndugu yangu, familia sana huyu. Familia sana afu na huwa anajisikia vizuri sana kwa sababu the way alivyo sound, the way alivyotaja ngoma ambao kwanza ni ya miaka mingi, ile ngoma kwanza ya muda mrefu, afu yeye kwake inamfanya yeye kuwa anajisikia raha akisikia ile ngoma, na ni ngoma ambayo ishachukua muda mrefu kikweli. Mimi najisikia raha sana. Nilikuwa najisikia raha na hata mpaka sasa hivi, na ni clip ambayo niliposti siku hizi hapa kwenye page yangu, nikakumbuka. That's why nilipost ya. Kikweli Mungu aipokee roho yake tu. Wote ni njia moja, tupo nyuma yake.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba Deck Real anaelewa sana mziki. Tukiongelea mziki anaelewa sana, anauelewa sana kuhusiana na masuala ya mziki. Moja kati ya kitu ambacho mimi nilikiona jana, niliona kwenye page ya ama tuseme kwenye account yake ya YouTube ya Mr. Gave, wameposti wimbo wake wa mwisho ambao ulikuwa studio, ambao alikuwa anapanga kuachia Jumamosi, lakini kutokana na msiba ikabidi sasa wauposti kama ni management tuseme, wakauposti Jumapili. Kitu kama hichi mimi kwangu sikuelewa. Tuseme kwamba ile wamefanya vizuri au management nao walitaka waondoke na kitu kupitia msiba wake.
Yani mimi mwenyewe niliona hilo swala kikweli, sidhani kama ni jambo jema. Binafsi mimi sioni kama ni jambo jema kwa uelewa wangu na kwa mila na desturi za sisi Wabembe. Sina imani kama ile walifanya vizuri kwa sababu huwezi kufanya chochote ingali maiti bado ipo ndani mwako.
Maiti bado haijatoka, yani huwezi kufanya activity yoyote. Can you imagine kama siku ya kuzikwa tu Uvira nzima itafungwa, activity zote zitafungwa. Kwa nini waachie project yake? Wangesubiri tumzike ndugu yetu, ndipo tuweze kwenda, waweze kuanza kuachia hizo project zake ambazo aliziacha. Ingekuwa vizuri sana, watu wangezifuatilia sana.
Yeah.
Lakini kuziacha kipindi hichi ambacho ndo maiti bado ipo ndani, binafsi mimi sioni kama ina make sense.
Inakuwa
Na I say, yani mi sikuweza kutoa comment yoyote, nienda tu kuangalia, nikaangalia, baada ya kuangalia niliumia sana, afu nikamute zangu tu. Mungu ndo anajua na wao pia wanajua kwa nini wamefanya hivyo, kwa hatuwezi kuwaingilia sana.
Okay. Kuna mtu amesema kwamba management wanataka waondoke na kitu, yani waondoke na upepo wake hapa.
Siwezi kujua sasa. Kama anataka aondoke na upepo, nafikiri ndio maana wamefanya hivyo. Sawa, huo upepo unaisha kwa sababu mtu mwenyewe kashaenda. Hata ukisema uondoke na upepo kwa ngoma moja, hata kama ameacha ngoma 10, utaziachia zote na zitaisha.
Yeah.
Mwisho wa siku wewe ndio utaonekana kwamba umesababisha kifo chake.
Okay.
Kuna vitu vingine tu tunaepukana navyo, unaepukana na lawama ambazo sio lazima zikukute.
Yeah.
Kwa nini wewe uposte ngoma bado maiti ipo ndani? Kwa nini? Yani, kuna vitu ambavyo kikweli mimi binafsi sijavipenda.
Yeah.
Na nimechukizwa sana kile kitendo.
Yeah.
Yeah.
Angekuwa kwamba wewe ni management wake wa Mr. Gave, ungefanyaje?
Singeweza kupost chochote mpaka nimzike kwanza msanii wangu.
Yeah. Yeah, baada ya kumzika ungepost.
Baada ya kumzika sana nitulie, tusambaze msiba ndo niweze kupost project zake ili watu waendelee kumuenzi, tumuendelee kumuenzi ndugu yetu. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ukiwa mwanamuziki au ukiwa star uone ukafa, lakini ukaendelea kuishi kwenye masikio ya watu.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana yake mtu akishazikwa, sambazeni msiba, acheni sasa zile project zake. Sio mbaya.
Lakini huenda walitaka kumwenzi hapa kipindi watu bado wanalia. Kwa sababu siku zijazo huenda watu wataacha kulia. Kwa hiyo huenda waliona hapa kipindi watu wanalia, acha tumwenzi hapa hapa.
Ile ngoma sinahusiana na mapenzi.
Ndio.
Sasa huwezi kuja kuposti ngoma mapenzi ambayo yeye analalamikia mapenzi wakati yeye maiti yake bado ipo ndani, ndugu yangu. Yani ile ngoma haiendani kabisa na kuachiwa kwake na kuiachia kipindi hichi. Yani haiendani kabisa na upepo huu.
Okay.
Angalau hata tungesema labda alikuwa anajitabiria kifo, angeachia kazi ambayo aliongea kwamba anataka kufa, labda maybe kitu kama hicho labda, lakini hata hivyo usingeweza kuachiwa kipindi bado hajazikwa.
Ni masuala. Lakini ile ngoma ukisikia ni ya mapenzi, lakini ndani yake ni kama mapenzi alitaka kumsababishia kifo pia.
Ila mada kubwa ni mapenzi kwanza. Yaani kisababishi kikubwa ni mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo sikuona maana ya kuipost kipindi hichi.
Nakubali sana kaka. Mimi nataka tu tumalize na ngoma yako ambayo ni Selfie ambayo umefanya pamoja na Pasli. Ni moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa kwa makubwa na imeenda viral sana. Labda unaweza kuambia kitu gani mashabiki ambao umeipokea?
Nawashukuru sana. Mashabiki nawashukuru sana, wana moyo sana na wanaendelea kunisupport, wanaendelea kunifanya mimi kuwa proud na wanaifanya mimi nisijutie kabisa kufanya muziki.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo waendelee kusimama na mimi, mimi sitoweza kuangusha, niko pamoja nao na ngoma kali zinakuja njiani.
Yeah. Okay. Najua sasa hivi utakuwa umesimama kwanza kutokana na msiba wa ndugu yako, lakini kutoka kwake.
Yeah.
Make sure hakikisha tuna subscribe, una like, una comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. Kwenye mic ni Blue Akshua, Ben Camera, niko na mkali wa hizi kazi, mkali wa kutext. Niko na naye anaitwa Soweto.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.